Sitaki. Unanielewa? Mimi nitakwambia wapi uje, sawa? Hapa penyewe sina imani, si nikaa nimekaa hapa kumbe wewe wananisikia sikia huko, kumbe ukawa unanirekodi.
Hapana, naomba niamini.
Mimi sitaki. Sawa? Siri zako ninazo. Unanielewa? Siri zako ninazo. Kwa hiyo nisije kama nimekaa hapa kumbe unanirekodi kimtego mtego, mimi sitaki hayo mambo. Nitakwambia wapi uje, tena kesho tu. Sawa? Ikiwezekana hata leo.
Leo.
Ndio, yani ikiwezekana leo.
Leo hapana kuomba.
Wewe.
Leo nafasi sina.
Wewe, mimi nitakwambia wapi uje, ila mimi kusema hapa uongo. Mimi naondoka zangu, nakupigia simu.
Talbul ilmu faridatan ala kul muslimi wal muslimati. Talbul ilmu faridatan ala kul muslimi wal muslimati. Kutafuta elimu lazima, Mtume amesema mpaka China inatulazimu kwa kina. Kwa kina.
Huyu Banumbe yupo wapi?
Hayupo.
Hayupo? Bwana ananichanganya. Nimekuja juzi, kaniambia nije jana jioni. Jana jioni nimekuja sijamuona. Leo unaniambia hayupo.
Yaani kakaangu huwezi kuamini hapa ni. Kapigiwa simu kuna msiba huko kwetu. Si unajua tena kwetu sisi upande maboti mama ushuke kwenye mitumbwi kwa hayupo.
Kwa ndo mpango wenu mshapanga munizungushe kama tairi la gari yani, au sio? Eh?
Kwa unadai shilingi ngapi?
Mama anamdai shilingi 20,000.
20,000 ndo nakuja kila siku.
Unasemaje? 20,000 ndogo? Ah, nipe sasa. Wewe unaona 20,000 ndogo? Ah, nipe sasa. Unaona mimi nakuja kila siku ajili ya 20,000 unaidharau tu eti 20,000. Ah, nipe sasa 20,000 yangu.
Huyo ngakuchukulie ndani.
Ah, kanichukulie. Na nimekaa hapa naisubiria. Yaani mimi nakwambia nadai hela yangu, unaona nichukulia kile rahisi tu eti 20,000 unakuja kila siku. Oh, kama ingekuwa 20,000 ndogo kaka yako angekuja kukopa ile. Angekuja kukopa. Mimi siondoki leo mpaka nipe hela yangu.
Sasa kakaangu unabaki hapo mara saa ngapi?
Muda wote nataka urudi. Haya kaenda msibani, aende mazishini, aende kufanyaje, lakini mimi nitakaa hapa mpaka atakaporudi anipe pesa yangu niondoke, nishachoka.
Ah, sasa sikiza kakaangu kwambie kitu. Wewe unabaki hapo hapo na sasa hivi saa 10. Kwa hospitali ndani sinajua hata mimi nimefunga hii kaniacha pate 2000 tukapige kwanza. Tule iftari afu naendelea kumsubiri.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan.
Wifi yangu karibu sana.
Asante.
Maana siko kukumisi huko.
Mwenyewe nimekumisi hivi acha. Yaani hapa nilikuwa naombea tu kakako anipe ruhusa nije huko nipaone. Maana nasikia tu kule nyumbani anavyoiongelea ongelea mjumba huko.
Karibu maana kakangu kila siku namwambia jamani namuhitaji wifi yangu, namuhitaji wifi yangu. Atakuja atakuja nyingi. Kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa.
Kamweza yule na yeye na mambo yake. Anataka mtu ushinde tu nyumbani ulale uamke ulale uamke basi. Na Ramadhani yote wakati ndio wa kutembea.
Kupendwa shoga, kupendwa kama hivyo raha.
Ndio hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio unakaa huko. Jamani, hongera. Simwache huyo mpata jamani. Mpata bahati hiyo.
Ai! Mungu wangu, mbona kawaida tu.
Yaani mwenyewe nimeingia lakini siamini amini. Ndio humo nikaa naingia peponi.
Hamna kawaida tu wifi yangu.
Yaani mwenyewe nimehangaika huko nje. Natafuta maana hata hapa nilipoingia tu siamini amini nikasema ndio humo au nakosea. Nikachafua nyumba.
Tule iftari afu naendelea kumsubiri.
Mimi sijafuata futari hapa. Mimi hapa sijafuata futari, nimefuata hela yangu. Sasa nisikilize nikwambie kwa makini, tena nisikilize. Mimi hapa leo nipo. Siendi popote mpaka nahakikisha naondoka na hela yangu.
Haya, msubiri.
Namsubiri.
Kwa unasubiri pesa yako.
Eh, namsubiri, siendi popote.
Haya, msubiri.
Eh.
Alipiga simu hapo kwa jirani anarudi kesho kutwa.
Sasa nisikilize. Mimi naondoka. Mwambie kaka yako akirudi, akiiona sura yangu, akiiona sura yangu.
Imefika hiyo kaka. Ukimwona mkinde tu kakaangu.
Eh, haya mwambie kabisa.
Nenda. Ukimwona mpige muue kabisa.
Ndio mwambie vizuri, mwambie vizuri tarudi.
Mletee hapa, yaani tuache macho tu huyo. We kaka.
Wewe.
Kashaondoka, njoo hapa. Muone. Bado hajasema, muone. Yaani nyumba kama inajaa mikosi. Madeni tu.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan.
Hebu kwanza tuangalie joto la kichwa.
Kamsudi na tamaa kweli.
Kana tamaa kweli ndo kushusha.
Anasemaje kitaalamu?
Mwenzio hapa nilikuwa kwanza muona nafungia naye. Muona ananiambia unaima hivyo, naambia si kwa sababu ya Ramadhani nilikuwa namuogopa kaka wewe.
Ai.
Hujanifundisha ngumi.
Ai. Kamsudi mdui wewe. Ungentisha mbao angekimbia mwoga mwoga yule, mwoga mpaka basi.
Tukendisha mbao ngasema njue mwenyewe amekimbilia na nimekuta pale. Nashangaa kuku nini? We kaka.
Kwa ile kaza mwisho kasemaje?
Eti kasemaje? Akikuona tu anakupiga ngumi ya utosi, ya kichwa, kwenu familia.
Kwa 20,000 yake atanilipa laki.
20,000 yake.
Anaumwa wewe.
Leo siku ya ngapi?
Kapeleke ndani.
Ikishaka
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya
Naye bwacha ujinga huo bwana
Ndio hivyo. Ila hivi hapa kwa kuwa mimi nishapajua. Acha tu niende hapo dukani nikanunue vitu vya kuandaa futari baadaye, afu nitapitia.
Poa, usinidanganye yangu.
Hata usijali, narudi wewe.
Haya.
Mimi tena.
Mimi sikusindikizi kwa sababu siku unarudi.
Hata usijali.
Haya poa.
Narudi sasa hivi.
Haya.
karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan.
Omari, yule aliyetoka hapa si mke wa Ali yule?
Hapana. Wewe utakuwa umeangalia vibaya.
Omari, mimi na akili zangu timamu na macho mawili yanaona. Yule ni moja kwa moja ni mke wa Ali, usinidanganye. Namjua vizuri yule mwanamke ujue.
Wewe mimi nikuulize swali. Yaani kabisa mimi namchukua mke wa bosi na kuja naye hapa muda kama huu ili waje sasa nawe. Yaani ili waje. Wewe utakuwa umeangalia vibaya kwa sababu umetoka lako labda utakuwa na mawenge huko kwa shemeji leo akakuchanganya huko. Ndio maana unaona yule mke wa bosi, hapana yule sio, labda umemfananisha.
Ah?
Ndio.
Nimemfananisha au vipi bwana?
Trust me.
Sawa. Halafu kingine, wewe unajua kabisa mimi nafunga. Sawa? Na somo yangu, umeona? Sasa unatoka huko na wanawake zako kipindi hiki cha Ramadhani unaniingizia humu. Nikwambia kitu kimoja jamaa wangu. Hiki kitu mimi sikitaki. Kwanza nipe funguo.
Poa basi, mida basi. Ngoja mimi nikaangalie misosi basi.
Leo hiyo mwanzo na mwisho bwana. Mambo gani?
Talbul ilmu faridatan ala kul muslimi wal muslimati. Talbul ilmu farida.
Kaka, unajua mchongo wako ni mzito.
Mzito ndio mgongoni. Mzito ndio kwa nyumba au kwa Dubai labda tume au tanki la maji nzito.
Basi, lakini nimeshafanikiwa.
Fanikiwa?
Ndiyo.
Mfua hiyo. Iko vizuri sasa hiyo. Hiyo tamu. Kitamu ile kwa tamu. Sasa mtu mtaalamu. What next?
Hapo sasa nakusikiliza.
Hapa kilichobaki kuuza nyumba.
Lakini mbona haraka?
Haraka haraka ndo na baraka. Waswahili wanasema mchuzi wa mbwa ni kwa moto. Ukipoa mchungu. Yaani chochote lako ndo mmoja nikusamkia hivyo hivyo.
Ila nisubiri kwanza, huyo humu ndani mnakaa na Ifi. Alafu kama nilivyokuambia, shemeji yako kasafiri. Namtoa wapi, mtoto wapi, naweka wapi nyumba mimi niuze.
Hata maandiko yanasema wewe ndio unayefuata baada ya mumeo, sio mdogo wake. Mbona kufa wewe? Penye maslahi usisite kuamua kuharibu, ingali upo hai utatubu dhambi zako taratibu.
Sawa, lakini una haraka ujue. Ningesubiri kwanza kidogo kwa sababu huyu amekuja tu, sio kwamba atakuja kukaa, yuko kwa muda. Nikisema nikurupuke nikurupuke kwenda sivyo.
Pamoja na hayo, lakini unapokaa kimya muda mrefu unampa nafasi adui yako kujipanga kukushambulia,
Sawa basi, nakuaminia jembe langu.
au sio? Iwe hivyo sasa,
Sawa. Basi nimesahau mzigo wangu. Na sehemu naelekea, naomba nisubiri.
usiniuze tena.
Spoil.
Wana misuzi kuuza na kama kununulika.
Sasa hivi salama. Wewe vipi?
Kwema kwema.
Wewe tena unaanza na wewe.
Basi ndio iko hivyo kitaaluma.
Tangumie huyo.
Mimi ukiniuza bwana nakoma kununulika. Mimi ukiniuza nakoma kununulika.
Hamna kaka bwana. Wewe ndo kaka bwana, uniangusha itakuwaje?
Bwana mzee aliniuza na nakoma kununulika.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.
Karibu.
Nimeharibu nini tena? Au nimeharibu kuja?
Hamna, shikamoo.
Ah, shikamoo maana nini kwani? Ah, bwana marhaba. Unaitwa nani?
Naitwa Suzi.
Suzi. Ndio mdogo wake na Ali eh?
Eh, ndo mimi.
Unajua usiwe mbishi kama kakako. Ali mbishi sana. Wakati namiliki nyumba nimejenga tu mpya. Kama mbona nikuuzie nyumba hiyo, mimi sina hela, sitaki. Nimeitumia yeye akaja kununua mwisho. Ndio kubali kununua. Ila nyumba nyingine Masai kule nikajenga kule. Sio tununua mapema hizo nakataa na ile. Sasa simu yangu nimesahau. Chukua namba zangu basi.
Namba? Mbona si kakake na wifi yangu mimi au?
Ndio nini sasa? Siku hizi kidigitali. Hata kwa macho unakiona. Nini hospitali? Kati kwako unapona. Usifesife. Mambo mjini mjini sasa hivi ndio habari zetu hizo.
Ah. Mimi siwezi.
Usifesife. Watoto wa mjini wanaangalia nondo, maokoto. Hata ukisikia mwanamume pesa tu, lungu lako ugonjwa wa moyo. Na mimi pesa nyingi nazo. Nisikilize mimi. Mimi nitakupa chochote unachotaka. Nitakupa mapenzi na chochote utakacho. Ukitaka nyumba nitakununulia. Ukitaka kiwanja nitakujengea, nitakujengea tena. Kiwanja nitakununulia. Nyumba nitakujengea. Unataka nini? Na kingine, kama uko tayari, njoo terminal pale wa mchongo.com kwenye ofisi yao, unapajua?
Ndio navyojua.
Mimi nikishafuturu nitakupa pale. Wewe njoo pale wa mchongo.com. Ninakusubiri. Utakuja?
Aya, sawa, subiri nimalizie kazi vyangu hapa. Takuja.
Kweli?
Eh, nakuja, subiri nimalizie kupika pika, maana hapa ndo nasuza suza vyombo tena. Nikainjike injike.
Usiniuze.
Hamna bwana, nakuja.
Ukiniuza mimi nagoma kununulika. Na ndio niko hivyo.
Hamna, nakuja.
Kweli?
Eh, nakuja, subiri namalizia tu vikazi kazi viwili vitatu nakuja.
Haya. Wacha mimi ni move.
Haya.
So ni move on, na ni move out.
Talbul ilmu faridatan ala kul muslimi.
Bwana nilivyokuona.
Ushani mistari.
Ah, hamna bwana. Unajua mwanzo mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini?
Naogopa hivyo akija kujua je mume wangu.
Ah, utamwambia.
Hamna, yule hajatuona kweli siku ile.
Ushamsahau Omi tena. Yaani nimempiga saundi, unajua saundi? Nimempiga saundi hatari. Kwa pale anajua ni rafiki yangu tu alikuja unani hajui kama ndo wewe. Yaani nimempiga saundi kata kata kwa haelewi kitu pale. Usijali.
Bwana, mimi naomba tuwe tu hii tu ya mwisho. Mimi na wewe bwana.
Eh?
Kwani ndo ya mwisho.
Sasa ndo mambo gani hayo na wewe? Eh? Ndio kwanza kidume anasema nije na ufundi mpya afu unaongea maneno gani hapa na wewe? Eh? Usi unajua mwenyewe ambavyo umeninogesha afu mtoto hatari wewe.
Na acha ujinga bwana.
Alafu ujue nini? Yaani huyo mumeo angechelewa kidogo tu. Mimi nakwambia ingekuchukua. Sasa kipindi kile usi nini na nini na nini na nini, ila mtoto mfundi sana.
Ah.
Mtoto unajua wewe.
Acha ujinga ila bwana tuwe makini sana.
Ehe, hilo ndo leo lisahau.
Na kama utakuwa unahitaji mimi nije pale, ila bado nakuwa na hofu na pale.
Sikiliza sawa. Mimi nikuahidi kitu kimoja. Yaani nitakuwa makini sana. Ushanielewa? Kukiona tu nimekuita njoo, ujue basi nishaweka mazingira fresh. Sio unanielewa? Kwa hiyo usijali. Au kama vipi tunaweza kuangalia sehemu nyingine fresh tunaendelea kuenjoy au unasemaje mama? Ila mtoto hatari, mtoto kiboko.
Niahidi. Niahidi.
Ah, mimi nakuahidi.
Sasa hilo wako nidanganye.
Mtoto kiboko.
Nipishe.
Kwa hiyo
Naondoka.
kesho fresh.
Sawa.
Eh?
Hapo.
Utaki hata kunichuma. Eh? Hamna watu bwana.
Bwana wewe nenda bwana.
Eh?
Nenda eh.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan, karibu.
Shemeji.
Talbul ilmu faridatan ala kul muslimi wal muslimati. Talbul ilmu faridatan ala kul muslimi wal muslimati. Kutafuta elimu lazima, Mtume amesema mpaka China, inatulazimu kwa kina, kwa kina, ila inatia huruma, watu hatutaki kusoma, imetuzonga dunia, ha, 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 dunia. Wakubwa Islamu ya dini tumeifanya ya watoto, sisi wakubwa tupo tu tunapitia misoto.